Moja ya video ambayo inayotrendi katika peji kadha wa kadha za habari pamoja na peji za watu wengine. Hii ni video ambayo inaonyesha mlinzi akimshambulia moja ya muombolezaji ambaye aliweza kujitokeza barabarani kuweza kutazama kinachoendelea. Na hapa ni maeneo ya Ngarenaro. Ili tukio limetokea mitaa ya Ngarenaro na huyu muombolezaji aliweza kujitokeza barabarani, lakini wakati gari ambayo imebeba mwili wa aliyekuwa waziri wa Tanzania, waziri mkuu Edward Lowassa, ukiwa unapita mitaa ya Ngarenaro, huyu muombolezaji alionekana akijitokeza na kutaka kufahamu nini ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo alisogea mpaka maeneo ya barabarani kidogo. Sasa huyu mlinzi ambaye alikuwa yuko kando kando ya gari ambalo limebeba mwili wa aliyekuwa waziri mkuu Edward Lowassa, aliweza kumshambulia kwa kumpiga ngumi ya tena maeneo ya usoni. Sasa ni tukio ambalo limeweza kuwahuzunisha baadhi ya watu na tukio ambalo limeweza kuzua mjadala mkubwa kabisa katika mitandao ya kijamii. Kila mtu akiwa amekuwa akizungumza la kwake, kila mtu amekuwa akiongea la kwake. Ni msafara ambao ulikuwa unapita mitaa ya Ngarenaro ambao walikuwa wakielekea Monduli kwa ajili ya kwenda kuhifadhi mwili huu, ambapo hapo Monduli mkoani Arusha ndio itapokuwa makazi yake ya milele. Yaani hapo ndipo mwili wa ndugu yetu, baba yetu, rafiki aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania Edward Ngoyai Lowassa ndipo utakapohifadhiwa pale Monduli mkoani Arusha. Sasa mitaa Ngarenaro tukio hili ndio limeweza kutokea. Hebu niambie, nani mwenye makosa kati ya huyu mlinzi na huyu muombolezaji? Je, nini ambacho kilitakiwa kifanyike? Mimi nafikiri kwamba huyu kwa sababu yeye ni mlinzi na kazi yake ni kulinda usalama wa eneo ambalo mwili ulikuwa unapita, angemueleza tu kwa mdomo ama kwa maneno, bwana, msogea nyuma, lakini sio kuweza kumrushia ngumi kama hivi. Ni tukio ambalo halijakaa kwa uzuri kwa namna moja ama nyingine. So wewe msikizi wangu ambaye unanitazama na kunisikiliza kupitia BONA, comment yako ni ipi kutokana na hiki ambacho kimeweza kutokea? Nani mwenye makosa kati ya huyu ambaye ni muombolezaji pamoja na huyu ambaye alikuwa akilinda msafara huu wa ambao ulikuwa umebeba mwili wa marehemu Edward Ngoyai Lowassa? Nani mwenye haki katika hawa watu wawili? Nani yuko sahihi na nani ameweza kukosea kwa namna moja ama nyingine? Hebu weka comment yako hapo kupitia uwanja wa comment, alafu mimi Mswahili nitapita nayo. Kazi yangu ni kuwasilisha. Una comment gani juu ya hili tukio? Niwekee comment yako hapo. I'm got the name Nite Vida Mswahili, Vida Mswazi. Instagram, Facebook pamoja na Twitter najulikana hivyo, lakini usiache kutufollow kule Instagram, Twitter pamoja na Facebook, pamoja na kusubscribe kule YouTube, kokote tunajulikana kama BONA, yani Bona TV. Good day.